Akithibitisha kutokea kwa vifo hivyo, mganga mkuu wa hospitali ya mkoa wa Singida Dr. John Mombek amesema wamepokea majeruhi 26, maiti mbili, moja ni ya dereva wa basi hilo Bwana Asumani Saidi na nyingine ni ya mama mmoja aliyetambulika kwa jina la Janet ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi Maluga wilayani Iramba, na majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu huku wengine wakipelekwa hospitali ya rufaa ya Muhimbili.
Tumepokea majeruhi 26, maiti mbili, moja wa kiume, moja wa kike, miaka 29. Maiti ya kiume ndiyo dereva. Katika majeruhi tuliowapata, wengi wao wamepata mshtuko, michubuko mkono wa kulia ambao tumeshampeleka theater, tumeshamrekebisha vizuri, lakini mmoja ambaye tunamrefaa saizi kwenda Muhimbili anaitwa Dada Joyce kutoka Kiomboi. Yeye kinachoonekana ni kwamba amepata majeraha kwenye pingili pingili za shingoni.
Kamishna msaidizi wa polisi ACP Deborah Daudi Magiligimba amesema ajali hiyo imetokea majira ya saa 1 kasorobo na kuhusisha basi namba T662 DEF Unton kampuni ya National Express iliyokuwa likitokea Iramba na kuelekea Dar es Salaam, na chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva na kuto kuzingatia sheria za barabarani, huku akitoa wito kwa madereva hasa nyakati hizi za mwisho wa mwaka.
Ilikuwa na abiria jumla 25. Lilipofika eneo hili la Tumuli liliacha barabara na kupinduka, lakini chanzo cha ajali ni mwendo kasi. Eneo hili lina kona kali, dereva hakuzingatia.
Ni kwamba tuliondoka Kiomboi kuelekea Dar es Salaam. Mwendo ulikuwa tu wa kawaida, lakini tulipofika maeneo ya Misigiri dereva alikuwa aliongeza mwendo sana. Kuna sehemu zingine ambazo zilikuwa za 50, yeye alikuwa zaidi ya 50.
Ni basi la National ambalo likitokea Kiomboi kuelekea Dar es Salaam limepata ajali katika eneo hili la kona na kusababisha watu wawili kufariki na majeruhi zaidi ya 20. Eneo hili la ajali lililotokea ni Tumuli wilayani Mkalama. Nikiripoti kutoka hapa Singida, ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.